Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote unapotega sikio lako kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu. Kichwa cha somo la leo kinasimamia ujumbe, na ujumbe huu ni mahususani kabisa kwa habari ya dunia yote kwa ujumla. Ni utabiri dhidi ya vita vikuu vya dunia na sio kuwa ndio mwisho wa dunia. Hivyo ni vita vikuu vya dunia, lakini sio ndo ule mwisho wa dunia. Na tutaona uthibitisho huo kuwa vitatokea kwanza vita vikuu kila mahali kabla ya siku zile za mwisho. Kwa hiyo wengi wanajikuta wanaposikia habari ya vita vinavyotokea duniani, wanawaza na kufikiri ndio ule mwisho. La, na uthibitisho huo uko katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 6 hadi wa 8. Anasema, nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe. Manake leo kuna watu wanaweza wakatishiwa, wakaelezwa ndio ule mwisho. Ndio maana Biblia inasema angalia msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Manake hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho bado. Hivyo vita vitatokea vikubwa sana, kama vile mchanga wa baharini. Tutapata uthibitisho katika kipindi cha katika somo hili naloendelea. Vitakuwa vikubwa sana, na wengi wakijikuta wanatishwa na vita hivi, wakiwa wanawaza ndio ule mwisho. Lakini tunaona Biblia inatuambia hivi ndio vita vikuu, mtasikia matetesi ya vita na vita. Angalia msitishwe navyo, maana hayo hayana budi kutukia. Manake hayana budi kutokea, kutendeka. Mungu ameyaruhusu yatendeke, lakini ule mwisho bado. Na anatuambia katika kitabu cha Mathayo 24:7, anaendelea kusema na taifa litaondoka kupigana na taifa, ndio vita hivi, na ufalme kupigana na ufalme. Tunamwona Mrusi na Mkraine, tunamwona leo China inaingia na Taiwan, tunaona Kongo, Ethiopia, tunaona Palestina katika miezi iliyopita. Tunaona leo Israeli inaingia Gaza. Ni taifa kupigana na taifa. Na anasema katika mapigano kutakuwa na njaa. Ndio maana watu wengi wamejikuta wana njaa, kwa maana mataifa yanavyopigana, kuna wengine wameweka tegemeo lao la ngano, la gesi, la mbolea, la petroli, la diesel katika mataifa haya yanayopigana kwa hivi sasa, Urusi na Ukraine. Na anasema na matetemeko ya nchi yatatokea mahali na mahali, kama Afghanistan ulipoyasikia. Lakini anatuambia katika kitabu cha Mathayo 24:8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo hata mifumuko ya bei, petroli, dizeli, ngano, gesi, mbolea, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Ndio maana kila mmoja anajaribu kuzungumza namna gani vita hivi vinavyoendelea duniani vilivyowatia watu katika adha za mifumuko ya bei ya vitu, ya bidhaa mbalimbali. Maanake wengine yamkini wana chakula, Lakini pale dizeli na petroli inapopanda bei, usafirishaji wa vyakula nao umekuwa katika hali mbaya. Lakini Biblia inatuambia hayo yote ni mwanzo wa utungu. Inakuja dhiki kuu ambao kila unachokiwaza, kila unachokiona hivi sasa hutakiona, yale unayoyatazamia hutayaona, na utafikia wakati pale ambapo ndipo mnatazamia, inafikia wakati misaada mnayoitegemea penye kila kitu, inafikia wakati serafu moja ndio una fedha hiyo ununue, ama hauna, ndipo unapojikuta mnakabiliana na dhiki, hauwezi kupata chochote. Kwa maana atahakikisha anataka mwenye serafu yake ndio aweze kununua. Ndio tunaendelea kuona katika hichi kitabu cha Isaya 19 mstari wa 2 kwamba vita hivi vikuu ambavyo vimeamshwa kama mchanga wa baharini, katika kitabu cha Isaya 19:2 inasema, nami nitawaamsha. Bwana mwenyewe ndo amewaamsha wa Misri juu ya Misri, nao watapigana. Tunaona mataifa yanapigana, falme zinapigana. Hapa anatuambia na kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Tunaiona Taiwan na China ni jirani kwa jirani, Ukraine na Urusi ni jirani kwa jirani. Au Wakongo waliokuwa na ulinzi wanajikuta ni jirani kwa jirani, wale waliokuwa wamewekwa kuwalinda nao wanapigana nao, na maafa yametokea. Tunaona siku zilizopita Ethiopia, jirani kwa jirani, unakuta hata mke na mume nao wanachinjana kwa kutumia mapanga. Sio mpaka watumie mitutu ndio ujue kwamba nako kuna vita katika maeneo ya Afrika, kwa kutumia hata panga watu kuchinjana. Lakini anakuambia amewaamsha ili wapigane. Na hivi ndio vile vita vikuu. Ukisoma Nyakati wa Pili 15:6 inaendelea kuelezea kwa habari ya vita hivi. Anasema wakavunjika vunjika. Hapa tunaona vita vinavyoendelea ni vitu kuvunjika, ni majumba kuvunjika, taifa juu ya taifa linavunjwa, ni mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Hivyo vita vinavyoendelea watu wanafadhaishwa kwa shida zote. Mafuta kupanda bei ndo shida zote, diesel na petroli kupanda bei ndo shida zote, gesi kukosekana katika mabara ya Ulaya huko, yote Mungu anawafadhaisha kwa shida zote. Na hii ujumbe wa dalili wa ujio wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo umebeba kuwapo pia kwa vita. Na hapa tunaendelea kuona kwamba watu wamevunjwa vunjwa, mataifa yamevunjwa vunjwa, miji juu ya miji, kwa maana Mungu aliwafadhaisha. Wafalme wengi wamefadhaishwa, watu wanaotegemea ngano, wanaotegemea gesi wamefadhaishwa, kwa maana Biblia inatuambia kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Ona mafadhaisho ya diesel, petroli, ngano, gesi na kila adha yanavyowafadhaisha watu wengi. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kuangalia kwamba vita hivi vikuu vya dunia chimbuko lake vimeanzia wapi, au Mungu alitaka vianzie wapi, na ukubwa na athari za vita hivi vikuu vya dunia vitaleta nini katika jamii. Hapa tunaona pale vilipoanzia, uthibitisho huko katika hichi kitabu kwamba vita hivi vikuu vinaanzia katika taifa hili au katika nchi hii. Kwenye kitabu kile cha Yeremia 1:14 mpaka 15 inasema hivi: ndipo Bwana akanambia, toka kaskazini, ambao ni Russia hii ndio kaskazini, mabaya yatatokea. Ama hujaona mabaya? Vitu kupanda bei ni mabaya, diesel kupanda bei, ngano kukosekana kwa muda uliokosekana, gesi, mbolea. Na anasema na kuwapata watu wote wakao katika nchi. Tunaona watu wote wamepatwa na hii adha. Kila mmoja anasema Urusi, kila mmoja anasema vita vya Urusi na Ukraine vimeleta haya, lakini Mungu anasema mabaya yatatokea humo. Maanake ni tegemezi la vitu vingi. Mbolea inategemewa, gesi inategemewa, diesel, petroli, ngano inategemewa, punga unategemewa, mahindi yanategemewa. Katika hii vita vya Urusi na Ukraine vinategemewa pale. Lakini tunaendelea kuona vita hivi vikuu vinaanzia pale, na uthibitisho mwingine kwamba vinaanzia pale ni katika hichi kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 41 hadi 42. Unasemaje? Unasema hivi: angalia, watu wanakuja watokao kaskazini na taifa kubwa. Hili ni taifa kubwa kwa dunia, na wametoka kwa watu kutoka kaskazini, ili jeshi huyu Putin. Na anasemaje? Na wafalme wengi wataamshwa kwa kupitia vita hivi. Tunaona G7, tunaona G20, tunaona namna ambavyo watu wamejaribu kutoa msaada namna ya kuisaidia Urusi, kuisaidia Ukraine, na wengine wakimsapoti Mrusi na wengine wakimsapoti Ukraine. Lakini anasema wataamshwa, sio wamejiamsha, wataamshwa toka pande za mwisho za dunia. Ndio maana leo unaona China tena, leo tunaona Israeli nao wanaamshwa wakipigana na Gaza, na huyu akipigana China akipigana na Taiwan. Alafu mstari wa 42 anasemaje? Wanashika upinde. Kwa chanzo cha vita vikuu hivi vinaanza kidogo kidogo, vimetokea hapa Russia, ambayo ndio nchi ya Gogu na Magogu. Kisoma Biblia anasema wanashika upinde na mkuki, ni wakatili, hawana huruma. Hapa sio mikuki wameshika, wameshika mitutu, wameshika mabomu ya nyuklia. Alafu anasema ni wakatili, sauti yao inanguruma kama bahari. Nao wamepanda farasi, vifaru, ndege za kivita. Hapa tunaona na jeshi la China, kila mmoja anajipanga kama aendaye vitani. Tunaona na wanafanya mazoezi. Alafu anasema juu yako, juu yako unanisikiza, juu yako binti Babeli. Maanake unapomkosea Mungu, Mungu anataka awaamshe ili wajipange vita kutimiza ghadhabu ya Mungu. Ndio maana nitoka kukuambia kwamba katika utabiri uliopita katika hii channel yangu ya Yerusalemu TV kwamba na wafalme wengi wataamshwa. Tunaanza kuona kile nilichokisema kimeanza kutokea. China nayo imeamshwa, Israeli nayo inaendelea kuamshwa, pigana na Gaza. Utaona vingi, na hivi ndivyo vile vita vikuu. Na tunaenda kuona pia katika hichi kitabu cha Yeremia 6:22 kwamba vita hivi chanzo chake vinaanzia wapi? Vita hivi vikuu vinaanza kidogo kidogo tu, kama vile mafua yanaanza kidogo. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama nitaweka. Samani ndugu mtazamaji, ni Yeremia 6:22. Bwana Mungu asema hivi, tazama watu wanakuja wakitoka katika nchi ya kaskazini. Manake ndio vita vimeanza kutokea na vikileta athari nyingi, na athari hizo mmeziona za vitu kupanda bei. Na ni taifa kubwa limeamshwa, litokalo katika pande za mwisho za dunia, ili limeamshwa. Wameshika upinde na mikuki, vifaru, mabomu. Ni wakatili, hawana huruma. Sauti yao vuma kama bahari, Nao wamepanda farasi zao, kila mmoja kama mtu wa vita amejipanga. Huyu Mchina unaona naye anajipanga juu yako, binti Sayuni unayenisikiliza. Na hapa tunaendelea kuona maandiko matakatifu yanatuambia athari za hii vita, athari za hii vita vikuu, na athari zitakuwepo nyingi sana. Na umeanza kuona kidogo kidogo kwa habari ya mifumuko, kwa habari ya njaa, kwa habari ya kujikuta watu wengi hawawezi tena kukidhi mahitaji yao kulingana na kipato wanachokiingiza. Isaya 13:18 inatuambiaje? Na nyuta zao zitawaangusha vijana. Manake vita vyao vitawaangusha vijana, wala watahurumia mazao ya tumbo. Manake yale mazao ya tumbo mnayoyatazamia hawaonei huruma. Hiyo ndo madhara. Anasema na jicho lao halitawahurumia watoto. Hizi ndio athari za vita hivi vikuu vinavyoanza kidogo kidogo. Halafu Isaya 5:30 inatuambiaje kwa habari ya athari? Anasema ngurumo yao itakuwa kama simba. Manake wananguruma, kila mmoja anajaribu kujionyesha ni mbabe. Watanguruma kama wana simba, naam watanguruma na kukamata mateka. Tunaona leo yote vita vinavyoendelea ni kukamata mateka vitu. Tunamwona Mrusi anakamata anateka vitu vya Ukraine. Tunaona namna gani huyu waziri wa Marekani alipoenda Taiwan. Yote ni moja ya kwamba wanawaza kwamba ni utekaji. Tunaona namna gani Gaza nayo yote ni moja ya utekaji, na anasema na kuyachukua na kwenda zao salama. Kwa wanachukua vitu, alafu anasema wala hakuna mtu atakayewaokoa. Tunaona hakuna atakayewaokoa. Alafu mstari wa 30, huo ulikuwa mstari wa 29, 30 inasemaje? Nao watanguruma juu yao siku hiyo kama ngurumo ya bahari, na mtu akiitazama nchi, na mtu akiitazama nchi. Hivi leo unavyoitazama dunia unaona nini? Anasema ataona giza na dhiki. Je, huoni giza? Huoni ni dhiki? Lakini ni mwanzo wa utungu, dhiki kuu inakuja. Nayo nuru imetiwa giza katika mawingu yake. Manake leo kila mtu ni giza kwake, mifumuko ya bei, diesel, petroli, ngano, kila kitu imekuwa ni giza. Maisha yamekuwa ni magumu kuliko watu wanavyotazamia. Na nimejaribu kueleza athari kulingana na uwezo wa kipindi ambacho ninakifanya hapa. Tuone pia vita hivi vikuu vya dunia vinakabili au vitaikabili pembe kuu nne za dunia. Maana ndio vita vikuu. Kwa pembe kuu nne za dunia kutatokea ni mapigano ya vita na matetesi ya vita, kwa maana wafalme wengi wanaamshwa. Nimekusomea katika kitabu cha Yeremia 50:41, 42. Wataamshwa wafalme wengi. Leo ndio maana tunaona wafalme wameanza kuamshwa kuelekea kwa habari ya ile vita vikuu. Na ukiona ni vita vya pembe kuu nne za dunia, basi ujue ndio vita vikuu. Na uthibitisho uko katika hichi kitabu cha Ufunuo 28. Naomba nikusomee ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Ufunuo 28 inasemaje? Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi. Huyu ni nani atadanganya? Atatokea mtu, lakini ndani yake kuna roho ya udanganyifu. Kama vile Mungu alipomtuma, alipofanya kikao akasema ni mtume nani aende akamdanganya Ahabu akakwee Goliathi haba akaanguke. Kulikuwa kimya, lakini akatokea pepo mmoja wa uongo. Akasema nitaenda kuingia katika vinywa vya manabii wake wote, nami nitasema. Wakati wanasema walijua kwamba ni Mungu anasema. Kwa hiyo ni Mungu anaruhusu na ili wadanganywe wafalme, waamshane, waseme kwamba Hebu tutie nguvu hapa. Lakini yote ni kutimiza maandiko. Ukisoma vizuri utaona Ufunuo 20:8 anasema, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, pembe nne za dunia. Alafu anakuambia Gogu na Magogu. Ndio maana nimekuambia hapa kipindi katika kipengele nilichomaliza, nimekuambia kwamba tuangalie vita hivi vikuu vya dunia, vichimbuko lake vitaanza kutokea wapi. Ndio hii Gogu ambayo ndio Putin na kadhalika. Vile vile tunaona Magogu ndio hiyo Russia. Alafu anasemaje? Kuwakusanya kwa vita ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Kwa vita hivi vitakuwa kama hesabu ya mchanga wa bahari. Ndivyo ambavyo tunaanza kuona wanapoamshana katika pembe zote. Alafu kitabu cha Ezekieli 38:9 nitaruka na wewe ukipenda utasoma zaidi, utapata kujua kwamba huyu ndiye aliyenenwa na manabii wa zamani kwamba atakuja kutekeleza agizo la kutimiza andiko ya Mungu katika nyakati tunazoelekea za mwisho. Unaona Biblia inatuambia kwenye Ezekieli 38. Na ndugu mtazamaji, kabla sijaingia katika hii Ezekieli 38:9 alafu nitaruka niingie 15, kuna neno ambalo nataka nikupe katika kitabu hichi cha Ezekieli 7:2. Ezekieli 7:2 linasema hivi. Anasema sasa mwisho huu, Ezekieli 7:2, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli. Leo kuna Mwisraeli wa rohoni unayezungumziwa, unayenisikiliza, uliyechaguliwa, uliyenunuliwa kwa damu ya thamani. Anasema ni mwisho, mwisho umezijia pembe nne za nchi. Sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu kwa kupitia vita unavyovisikia. Nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Ewe Mwisraeli ambaye ni mchungaji, mtume, wewe ambaye umeokoka, yamkini kuna machukizo umeyafanya, yamkini umemwacha Mungu, umeenda kuzini na wafalme, una uzinifu wako wa namna nyingi, kujikuta umewekwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ukaenda kutumikia vitu vingine, mabwana wengine, ule ni uzinifu. Alafu anasema jicho langu halitakuachilia. Maana wengine wameenda kuabudu miti, mawe, sanamu. Hiyo ni uzinifu. Anasema jicho langu halitakuachilia wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua kwamba mimi Bwana napiga. Hapa tunaona anaendelea mstari wa 5 akisemaje? Bwana Mungu asema hivi, jambo baya, jambo baya la namna ya peke yake, angalia linakuja duniani. Mwisho umekuja, mwisho huu umekuja, ndio vita hivi vikuu. Unaamka ukupate, angalia unakuja. Ajali yako imekujia. Wewe ukae katika nchi, wewe ukae katika pembe zote za dunia. Majira yamewadia, siku inakaribia, siku ya fujo, wala si siku ya shangwe milimani, wala si siku ya shangwe duniani. Basi hivi karibuni, unaona maandiko yanatuambia ndio vinaanza vita taratibu kidogo kidogo. Anasema basi hivi vita, anasema basi hivi karibuni nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitazitimiza hasira zangu juu yako, nami nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia, wala sitaona huruma. Hapa tunaona vita vinavyoendelea, mna huruma, ni Mungu ameweka. Mungu ametaka huruma isiwepo. Manake na yeye Mungu ni Mungu wa huruma, lakini amesema hapana. Yeye ni Bwana wa vita na Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na yeye si mwepesi wa hasira. Ndio maana anasema jicho langu halitakuachilia. Ezekiel 7:9, jicho langu halitakuachilia wala sitaona huruma, nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua kwamba mimi Bwana napiga. Hivyo unavyoona mapigano, tambua kwamba Bwana ndo anapiga. Maanake hamna aliyewahi kumuona Mungu akaishi, bali Mungu watuma kuwainua wawakilishi wake Ili watimize maandiko, ili watimize maneno ya manabii wa zamani walionena. Hata ili jua unaloliona linawachoma watu ni kiwakilishi, ni kitumishi cha kutimiza ghadhabu na hasira kali ya Mungu kutokana na makosa ya wanadamu. Na tunarudi katika kile kitabu cha Ezekieli ambacho nikwambia, naomba unipe muda kidogo ili nikusomee kwa habari ya Ezekieli. Ukiona Ezekieli 38 ule mstari wa 9, alafu nitaruka nitaingia 15, inasema wa 9 unasema, nawe utapaa juu, utakuja kama tufani. Huyu Mrusi, dunia hii yote, anasema vita hivi vya dunia, anasema utakuwa kama wingu kuifunika nchi. Vita hivi vitakuja ni vikubwa kufunika nchi, mabomu. Wewe na vikosi vyako na kabila nyingi za watu pamoja nawe. Kabila nyingi, maanake mataifa, kila kabila, kila taifa. Tunaona China, tunaona Palestina, tunaona Marekani, tunaona South Korea, kila mmoja anajipanga, kila kabila linajipanga. Alafu mstari wa 15 unasemaje? Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, anasema nao utakuja kutoka mahali pako. Kwa mataifa yanakuja yanatoka mahali pake, kutoka pande za mwisho za kaskazi. Hapa tunaona anatokea katika hii Russia. Wewe na watu wa kabila nyingi, kwa kupitia chanzo kimeanza pale, na makabila mengi na mataifa mengi na wafalme wengi, nao wanafanya nini? Anatuambia na watu wa kabila nyingi pamoja nawe, wote wamepanda farasi, wote wana ndege za kivita kama unavyoiona China, kama unavyoona au Israeli. Alafu anasema, anatuambia nao wamepanda farasi, wamepanda ndege, wamepanda vifaru na kusanyiko kubwa na jeshi kuu. Alafu anasema nao utapanda juu uajilie watu wangu Israeli kama wingu kuifunika nchi. Manake dunia, manake Israeli sio kwamba inaongelewa tu Israeli taifa lile, hata wewe Mwisraeli ambao umechaguliwa, umenunuliwa kama malimbuko kwa Bwana wetu. Anasema itakuwa katika siku za mwisho nitakuletea upigane na nchi yangu, ili mataifa wanijue nitakapotakaswa kwako. Hapa tunaona Mungu anajaribu kuzungumza kwamba mataifa watamjua kwa habari ya matetesi na vita hivi vya dunia. Na hii yote ni kuwarudisha wanadamu katika mstari, ili atakapokuja akute watu waliokaa katika mstari. Tunahitimisha kwa kuona lengo kubwa la vita hivi kuipata dunia, au lengo kubwa la vita hivi ni mataifa wamjue Mungu, ni mataifa, ni dunia yote imjue Mungu. Ukisoma Ezekieli 38 mstari wa 16 utapata uthibitisho huo. Wamjue Mungu ili Mungu atakapokuja akute watu waliokwisha tengenezwa. Ndio maana Yohana alitangulia kwanza ili aje atengeneze yote kwanza. Ukisoma Ezekieli 38:16 inasema hivi, nawe hapo tunaona anakuambia, anasema nawe utapanda juu uajilie watu wangu Israeli kama wingu kuifunika nchi, itakuwa katika siku za mwisho. Hivyo tunaona katika hizi siku ambazo tunaona ule mwisho unakaribia, ndio wanaamshwa wafalme katika vita vikuu. Anakuambia katika siku za mwisho nitakuleta upigane na nchi yangu ili mataifa wanijue. Lengo kubwa mataifa wamjue Mungu, nitakapotakaswa kwako e Gogu mbele ya macho yao. Manake leo wana wa Mungu walipoamua kuasi, wamemchafua Kristo, kila mahali anatukanwa. Kwa maana leo wawakilishi wa Mungu wanapoacha njia, wanapozini, wanalitukanisha jina la Kristo, wanalinajisi. Hivyo kupitia vita hivi ni kurudisha heshima ya Mungu ili atakaswe kwa kupitia vita hivi vinavyoendelea duniani. Na uthibitisho mwingine ni katika kitabu cha Ufunuo kwamba baada ya kukamilisha hiyo kazi ya Mungu, na Mungu naye atanyesha moto kwa kuwaangamiza hawa wafalme. Kisoma Ufunuo 20 mstari wa 9 anasema wakapanda juu ya upana wa nchi, yani wanapanda juu ya upana wa dunia yote, Wakaizingira kambi ya watakatifu. Tunaona wanazingira kambi za watakatifu na mji uliopendwa, taifa la Israeli nalo lililopendwa, ndio mji uliopendwa. Moto utashuka kutoka mbinguni ukawala. Kwa baada ya hayo yote, moto nao utashuka kutoka mbinguni baada ya kuizunguka pia kambi ya watakatifu na ule mji pendwa ambao Mungu aliuchagua kama taifa lake ili apatwe kutakaswa na apate kujulikana. Mungu akubariki. Uwe na siku njema na utarajie kwamba yatupasa tukae katika maombolezo, kuvaa magunia, kulia na kuomboleza na kugaagaa, kwa maana hasira kali ya Mungu haikugeuka na kuiacha dunia. Na yamkini unajiuliza sana kwa habari ya kupasa kutenda hivyo. Hebu tuone uthibitisho huo nikiwa namalizia, ndugu mtazamaji, kwamba yatupasa kukaa katika toba, katika kuvaa magunia na kuomboleza, ili Mungu atuondolee adha ambazo ameziruhusu zikumbe dunia yote kama unavyoona hivi sasa. Ukiangalia maandiko matakatifu utaona maandiko yanavyotuambia haya: jikusanyeni, kusanyeni wazee ili wakaomboleze. Kisoma katika kitabu hichi cha Yoeli, unapata majibu ya kile ambacho unajioji, kwamba anasema katika Yoeli 1:14, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, watu wa dini, wazee na wakusanyike na wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wetu na wamlilie Bwana. Hapa tunaona yabidi tumlilie Bwana ili adha zote zinazoendelea duniani apate kutuepushia. Na hapa anatuambiaje katika hichi kitabu cha Yoeli 1:8? Anasema omboleeni kama mwanamwali avae magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Hivyo tuangalie namna gani watu wanavyougua, wanavyopitia adha za kila namna, na tunapaswa tukusanyike ili Mungu aweze kupunguza na kuondoa adha zinazoendelea kuikabili dunia. Amen.